Changamoto kutokana na mazoea ambayo tulikuwa nayo, na wale ni watu ambao walikuwa ni watu wa juu sana na walikuwa na maamuzi makubwa sana katika klabu. Kwa hiyo hatuna jinsi, tunabidi kama kamati ya utendaji tuendelee kuendesha gurudumu la Simba, lakini pia tuwaombe wapenzi na wanachama wa Simba, sasa hivi tunatakiwa tuwe kitu kimoja zaidi, tofauti na zile tofauti zetu ziweke pembeni na tuone jinsi gani tunaipeleka Simba mbele, sababu Simba ipo na Simba ni taasisi na inatakiwa iendelee kufanya kazi. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba tuwaombee viongozi wetu, yale ambayo yamewakuta wote yanatusikitisha na inawezekana ikamkuta mtu yoyote, lakini kikawaida ni kwamba sheria iko itafata mkondo wake na tunaamini kwamba kila mwenye haki atapata haki yake. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba tuendelee kuendesha gurudumu la Simba na tuwaombee viongozi wetu.
Sawa, katiba ya Simba inasema kwamba viongozi wa ngazi ya juu wanapokuwa kwenye wakati kama huu, ndani ya wajumbe wa kamati ya utendaji, yule senior ndiye ambaye anachukua nafasi. Kwenye kamati ya utendaji ya sasa hivi ya klabu ya Simba, unaweza ukatuambia ni nani ambaye ni senior anaweza akachukua jukumu la rais wa Simba?
Kitu kikubwa ni kwamba sasa hivi siwezi kuzungumzia kwa sababu kamati ya utendaji ya klabu ya Simba tutakutana kesho na baada ya hapo tutatoa tamko rasmi la klabu kwa nani ambaye atakuwa kiongozi mkuu wa klabu kwa muda huu ambao tuko kwenye matatizo.
Kwa hiyo kamati inakutana kesho kwa ajili ya kujadili hilo.
Ya kuzungumzia hilo, lakini pia kuzungumzia mustakabali mzima wa klabu ya Simba. Tunatakiwa tuanze pre-season kama klabu na kuna baadhi ya wachezaji ambao wako nje ya Dar es Salaam, tunatakiwa tu arrange timu yetu na maandalizi mengine yanatakiwa kuendelea. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba kesho kamati ya utendaji tutakaa na kwa pamoja tutatoa maamuzi ni kitu gani ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba.
Labda kwa faida ya msikilizaji au mpenzi wa Simba ambaye hayupo Dar es Salaam au afahamu chochote kinacho mchakato wa kumchagua huyo senior ambaye atawaongoza kumpigia kura kwenye kikao cha kamati ya utendaji ama la,
Hapana, katiba ya klabu ya Simba iko wazi kwamba yule mwenye mjumbe wa kamati ya utendaji ambaye ni senior kuliko wote, maana yake yeye ndio yuko kwenye nafasi ya kuchukua ile gurudumu. Kwa hiyo tuna wakongwe ambao tuko nao kwenye kamati ya utendaji, lakini pia sio ukongwe peke yake, busara na jinsi gani ambavyo anaweza kuendesha mambo. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba sisi tutafanya uchambuzi na kuona mtu gani ambaye tunaweza kumwachia hiyo nafasi ili aweze kutuongoza sisi kwa pamoja na tuweze kufanikiwa katika malengo yetu.
Tu kwa hali ya kawaida tu nadhani wajumbe wa kamati ndani mnajuana, si ndio? Kimsingi swala wana Simba wanatamani tu liweke wazi. Tunajua kwamba kesho mnakutana, lakini kwa hali ya kawaida mnajuana kwamba huyu yupo miaka 10, mimi nipo miaka 3, mimi huyu kadhaa, huyu ana busara, huyu ana busara. Kwa hali ya kawaida tu nadhani kwamba kuna mtu nakaa mshamfocus kwenda kuangalia hilo.
Hapana, kiuhalisia, kwa sababu tumetoka kwenye matatizo, hatuwezi kusema tukakimbilia kugawana vyeo wakati tuko kwenye matatizo. Kwa hiyo tunahitaji kukaa na kufanya tathmini ya kutosha. Umri peke yake hautoshi na busara peke yake haitoshi. Kwa hiyo tutafanya tathmini ya kuchambua hiyo vitu vyote na kuweza kupata mwafaka.
Mtaani kumekuwa kuna kelele nyingi kuhusiana na mashabiki wa Simba ama wanachama wanaonekana kusema nafasi hii anakwenda kupewa Mo. Kwa upande wa kamati ya utendaji, hili mnaliona kwamba ni nafasi ya Mo kukabidhiwa majukumu ya kuongoza Simba kwa sasa?
Mimi siwezi kuzungumzia hilo sababu katiba iko wazi na tunapozungumzia unamzungumzia Mo mtu ambaye yuko nje ya uongozi, wakati katiba inasema wajumbe wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo nadhani swala lingine lolote litakuja baada ya maamuzi ya kikao cha kesho. Lakini pia unapozungumzia mtu ambaye yuko nje, maana yake inabidi uzungumzie uchaguzi ambao kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumzia uchaguzi kwa sababu ndio kwanza kesi imeanza jana na tunategemea itakwenda kwa spidi ile ambayo itatufanya sisi viongozi wetu tujue hatima yao, lakini pia kuna muda mwafaka wa kufanya uchaguzi. Kwa hiyo muda utakapofika tutazungumzia masuala mengine, lakini kwa sasa hivi kamati ya utendaji itakaa na kuteua ni nani ambaye ataongoza jahazi la Simba.
labda anateuliwa peke yake na au pamoja na msaidizi wake.
Kama kamati ya utendaji tutakaa na kuona watu gani ambao wanaweza kumsaidia. Kitu cha msingi ni kwamba kuwa na mtu ambaye anaweza kutoa maamuzi kwa niaba ya watu wengine.
Nafikiri.